Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Magufuli kupokea bilioni 100 za madini. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Ni ile awamu ya pili ya malipo ambayo Barrick alikuwa anatakiwa kufanya bora. Kwa hiyo habari njema hii kwa Tanzania. JPM ahamisha dozi majimbo ya Ilala leo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole, Magufuli leo atakuwa na mkutano katika eneo la Kinyerezi mwisho njia panda kwenda mitambo ya kufua umeme wa gesi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Lakini habari picha iliyopamba gazeti la Habari Leo hii leo inamuonyesha mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan akiteremka kutoka kwenye helikopta ilipowasili kijiji cha Kalakala Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa hapo jana. Habari nyingine, simu za milioni 700 za naswa kwenye fuso na Maalim Seif akiri ugumu kuishinda CCM. Utapata ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Habari Leo.
Mkononi na gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa kabisa ni Magufuli kutikisa tena da siku tatu mfululizo. Atahutubia mkutano wa kampeni leo Kinyerezi, kesho Mburahati Barafu, kesho kutwa Tanganyika Packers. Utakuta habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia Umi na Mwana FA waombewa kura kiaina Muheza Tanga, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Majaliwa asema tumjaribu Magufuli, ameweza, tumpe mitano mingine. Ni habari hiyo katika ukurasa wa tano, pia utaikuta kwa kina kabisa gazeti la Uhuru. Dr. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara na uwekezaji, na serikali itajenga vituo vya afya 1600 nchini, asema Samia. Habari hiyo utaikuta kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru.
Naam, mimi nakamata gazeti la Mwananchi ambapo katika gazeti la Mwananchi habari kubwa hii leo inasema kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais. Habari kamili utapata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema serikali kukabili ukatili wa kingono mitandaoni, utapata ukurasa wa 3. Lissu asema tutalenga miradi inayogusa wananchi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Lakini habari picha mtazamaji, kwenye gazeti hili la Mwananchi inamuonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ADC, mwanamama huyu Queen Sendiga akihutubia wananchi katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika kijiji cha Mihabwe wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Na yeye anasema tutahakikisha rasilimali zinawanufaisha. Habari kamili ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye kidokezo kuna habari inasema tunajua tutashinda, na kurudi kwa wananchi ni uungwana. Hayo amesema Samia, utapata ukurasa wa 21. Na Lipumba ahidi viwanda vya kusindika matunda, utapata ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Mwananchi kwa Jumatatu ya leo.
Gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo Oktoba 12, habari kubwa katika ukurasa wa kwanza ni Chadema wasema hatuna kinyongo na Magufuli, Zitto aruhusiwa kurejea kampeni, Tamwa yaomba serikali utaratibu ulinzi wa watoto, Cheo asisitiza kumuunga mkono mgombea wa CCM. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa pili. Vichwa saba vya treni vyazinduliwa, habari kwa kina utapata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Na hizo ni habari kubwa ambazo zimebeba ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe.
Mimi nakamata gazeti la Jamvi la Habari, Joseph Bura wenyewe anasema gazeti lako, ambapo habari kubwa inasema utafiti uchaguzi mkuu 2020 Magufuli kuongoza. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Kunguruma leo Kinyerezi, jimbo la Segerea. Habari nyingine, TPA ilivyokamilisha miradi Ziwa Victoria kwa 100%. Habari kamili utapata ukurasa wa 11 na ukurasa wa 13. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo.
Gazeti la Tanzanite katika ukurasa wa kwanza kabisa, habari kubwa ni Magufuli kuendeleza moto wa kampeni Dar es Salaam, kufunika kwa mkutano mkubwa Kinyerezi leo. Habari kubwa utaikuta katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia kupokea mgao wa zaidi ya bilioni 100 kutoka Barrick Kesho. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3 kwa kina kabisa wa gazeti hili la Tanzanite. Majaliwa asema bima ya afya kwa Watanzania wote inakuja. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzanite. Pia Dr. Bashiru awaomba Watanzania kutofanya majaribio ya uongozi. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Katibu tawi la CCM akutwa ameuawa kisimani. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzanite.